CCM oye! Kwa hiyo tumewagonga 5. Kwa hiyo ukikutana na mtu wa taarifa yoyote yule aliyejiunga kwenye vile vyama, mwambie mmepigwa 5-0 na Makonda. Waambie Samia kawapiga 5 na mechi ishaisha. Wamtafute refa, wamtafute nani, mechi isha. Kama namuona kakaangu Mbowe macho anavyomtoka. Mzee, umepigwa na Dr. Samia 5. Zitto Kabwe, Dr. Samia kakupiga 5. Lipumba 5. Mbatia 5. Wale wengine hata siwajui majina yao. Na wenyewe 5. Na mechi ishaisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa yapo mambo yanayotupa uhalali wa kuwa chama tawala, yanaweza kutupa uhalali wa kuendelea kuwa chama tawala, yanaweza kutupa uhalali wa kuendelea kurithisha watoto wetu kama nasi tulivyorithi kwa waasisi wetu Abeid Amani Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi ni zao la Dr. Magufuli, lakini Dr. Samia kachukua kaweka msemaji wa chama. Wako zao la Dr. Kikwete, wako ndani ya CCM. Wako zao la mzee wetu Mwinyi, wako ndani ya uongozi. Wako zao la Mkapa, wako ndani ya uongozi. Tafasiri yake Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kundi lake ni Chama cha Mapinduzi. Anamchukua mtu yoyote mwenye uwezo kujenga chama. Kwa asiwepo mtu akapita huku kanda ya ziwa akasema oh, sisi tunabaguliwa, sisi tumesahaulika. Akisema hivyo mwambie mbona Makonda yumo. CCM oye! Akisema hivyo mwambie mbona wakina fulani wamo, wako wengi tu. Kwa tabia ya kubaguana, wengine wanaweza kusema Byabata huyu mbunge hapa sio wa kwetu. Ndio mbunge wenu. Zimekuwepo shoti nyingi sana na ajali ambazo hazina kichwa wala miguu. Eti huyu ukimunga mkono huyu, huyu ni wa fulani. Hata mimi pale kwangu napokea vimemo, katibu itikadi na uenezi, usikubali kuwa na fulani, huyo ni wa fulani. Kwa sababu wakianza kuwatekelezea makundi viongozi wa kitaifa, watakuja kwa makamu mwenyekiti kusema huyu ni wa fulani, watakuja kwa katibu mkuu Comrade Chongolo kusema huyu ni wa fulani, wataenda kwa wakuu wa idara, wataenda, itafika kipindi wa fulani wa fulani wa fulani wa fulani. Kwani hao watu wanaumba? Hapa akipatikana mtu mwenye kuleta maendeleo, unasikia huyu wa Kakasheki. CCM oye! Sasa hivi mmeanza kunielewa eh? Akitokea mtu unajua Byabata hajatokana na sisi, kwanza alikuwa wanne. Huyo ndio chama kilimpitisha. Tunaye Dr. Samia, mwenyekiti wa chama, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asiyetokana na kundi lolote. Kundi lake ni Chama cha Mapinduzi. Sasa asiwepo waziri, asiwepo mwenyekiti wa mkoa, asiwepo mneki, asiwepo mbunge, asiwepo mtendaji wa kata anayeanza kubagua watu kwa makundi. La hasha, hiyo sio dhamira ya Dr. Samia. Sasa watu wanasema oh, unajua haya mambo, unajua hakuto.
Mimi ndiye msemaji wa chama na hiyo ndio kauli ya chama. Kwa CCM tembeeni kifua mbele. Tunataka hao watendaji wa serikali wapige mzigo kweli kweli. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo mwenyekiti wa mkoa, likiharibika jambo hapa kwenye mkoa na wewe hujachukua hatua, maana yake sisi tulioko katika ngazi ya taifa, kamati kuu, tutakujadili kwa nini mwenyekiti wa mkoa ameshindwa kuchukua hatua. Mkoa huu uko chini yako, na 2025 kuanzia 2024 kwa uchaguzi wa serikali za mitaa tutakuja kwako, wewe ndio utatuongoza njia, na kwenye gari la mheshimiwa mwenyekiti atakuwepo wewe ukimnong'oneza. Kwa kabla ya mambo kuharibika, uharibikiwe wao wanaotaka kuharibu mambo ya CCM. Sasa mimi nikuonyeshe mfano namna kazi zinavyofanyika. Mko tayari? Kagera mko tayari? Kwa kuonyesha mfano kwamba hiki ndio chama kinachotawala. Hapa nimeambiwa mna kero. Kumekuwa na ujenzi wa soko usiokamilika. Kweli sio kweli? Wangapi wanataka soko lijengwe la kisasa jipya? La pili, ndugu zangu wote mnajua kumekuwa na changamoto ya mto Kanoni. Wangapi mnaojua huo mto? La tatu, kweli Bukoba hii na Kagera hii haina stendi ya maana. CCM oye! Sasa mwenyekiti wa mkoa aona mambo yanavyokwenda. Mimi huko porojo sijui. Yuko kijana waziri wa TAMISEMI Comrade Mchengerwa, kama uko kwenye chombo cha habari nisikilize, nakupa miezi mitatu, wewe umekanyaga Kagera, nataka kuona mpango wa ujenzi wa soko. Tafuta pesa kokote kule, soko lijengwe. Waziri wa TAMISEMI Mchengerwa, maagizo ya chama, nakupa miezi mitatu, ninataka kuona stendi inajengwa Kagera. Hiki sio chama cha porojo. Hebu leteni simu yangu. Wewe nipigie simu hapa. CCM oye! CCM oye! Simu yake inaendelea kuita hapa. Lakini uzuri tuna vyombo vya habari, akishika simu tunamaliza live. La tano, wakati simu inaendelea kuita, hatupotezi muda, zege hailali hapa. Haya, nimempata Mheshimiwa Waziri.
Ndio. Ndio Mheshimiwa Katibu Mwenezi kutoka Makao Makuu.
Naitwa Paul Makonda, katibu wa itikadi na uenezi taifa.
Nimekupata vizuri kabisa. Habari za wapi Kagera?
Niko Kagera na wananchi wanakusikia.
Ndio.
Nimetoa maelekezo ya chama kwako,
Ndio.
nimekupa miezi mitatu uje Kagera. Leo tarehe ngapi leo?
Ndio. Leo tarehe 9.
Leo tarehe 9. Una miezi mitatu ya kutekeleza agizo la chama. Tunataka Kagera tuwe na stendi, Kagera tuwe na soko, na Kagera tuweze kujenga kingo za mto Kanoni. Sasa wananchi wako tayari kukusikiliza pokeo lako la agizo la chama na utekelezaji wake.
Kwanza nikushukuru sana kwa maelekezo ya chama ambayo sisi kama ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa tumeyapokea, na lazima nikiri kwamba maelekezo hayo ya chama yanayotolewa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe kwa ahadi zake mwenyewe wakati alipokuja mkoa wa Kagera.
Ndio.
Hiyo mimi niseme tu kwamba tumepokea maelekezo hayo,
Ndio.
tutatuma wataalamu wetu, na niwaahidi wananchi wa Kagera kwamba tutatekeleza maelekezo ya chama kama ulivyoelekeza na kama ambavyo Mheshimiwa Rais amewaahidi wananchi wa Kagera.
Ndio.
Na lingine,
Ndio.
naomba nikuthibitishie katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kwamba maelekezo yako ya kunitaka nije huko kabla ya miezi mitatu, naomba nikuthibitishie kabla ya kumalizika kwa mwezi Disemba nitakuwa mkoa wa Kagera, nitakuja kuthibitisha mwenyewe haya yote ambayo nimeyasema, nitazungumza na wananchi, nitakagua miradi ya maendeleo pamoja na ukaguzi wa maeneo ambayo tutakwenda kujenga stendi ya kisasa pamoja na soko la kisasa kabisa katika mkoa wa Kagera.
Ndio. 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 Mchengerwa oye! Dr. Samia oye! Hii ndiyo CCM.
Nakushukuru sana katibu mwenezi, na tuko tayari kwa maelekezo yoyote ya ziada ambayo chama kitatupatia serikali, na sisi kama serikali tuko makini kuhakikisha kwamba tumeyatekeleza. Nitoe wito kwa wananchi wa Kagera kuendelea kuunga mkono Chama cha Mapinduzi na serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na tuko tayari kuwatumikia. Kwa hiyo waendelee kuwa na imani kwamba soko la alilopo ambalo tunategemea kulijenga hapo Bukoba mjini tutakwenda kulijenga katika viwango vya kisasa kabisa pamoja na stendi.
Ndio. Safi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, endelea na majukumu yako, na bahati nzuri umesema mwenyewe, maana yake kama ni Disemba utakuja kabla ya miezi mitatu kuisha. Hongera, tunataka makada kama nyinyi, mawaziri kama nyinyi, askari wa mwamvuli wa Dr. Samia katika utekelezaji wa ilani. Asante sana.
Nakushukuru sana, nakushukuru, asante sana.
CCM oye!